Lakini kama ungemshauri mtu aende kulima au anunue mazao na kuuza?
Mtu anayenunua na kuuza ndio anapata faida zaidi.
Okay.
Lakini anayelima siku zote
Tena umesema hapa kakangu amesema ujumbe muhimu sana kwamba mimi nasemaga mkulima siku zote anabakia kuwa maskini, ila mjasiriamali wa kilimo ni tajiri, kwa sababu alichokisema hapa kakaangu kwamba mkulima anakuta kwanza hana kitabu, umeona, hajui ametumia nini, amerekodi kitu gani, alafu akifika akivuna mwisho wa msimu anafanya sherehe, anaongeza tena hasara.
Ni tajiri. Hana kitabu. Anafanya sherehe, Hasara nyingine.
Yaani akipata ameingiza 500,000 na siku akivuna unashangaa wamefanya sherehe pale, ametumia tena sherehe ya milioni 1.
Ya milioni 1.
Kwa hiyo aliingiza 500,000, ameingiza 500,000 lakini alitumia milioni 1 kuzalisha 500,000.
Milioni kuzalisha juu ya hela nyingine.
Anafanya na sherehe juu ya tena ya hela nyingine. Kwa hiyo mwisho wa siku mkulima miaka nenda irudi anazidi kudidimia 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 kudidimia. Lakini mjasiriamali wa kilimo kama anavyosema hapa kakangu ni kwamba yeye huyo akienda pale akanunua mpunga ambao ushakuwa tayari, atakuwa amekwepa mambo mengi, changamoto kule shambani.
Mambo mengi sana.
Atachukua pale, atapeka Dar es Salaam kwenye masoko, atapeka Zanzibar, atapeka Dodoma, atapeka Mwanza, Arusha, atauza pale, atapata pesa yake bila matatizo.
Bila matatizo yote.
Ndio maana huyu mtu wa pili huyu hapa mjasiriamali anayenunua kule akapeleka sokoni anakuwa tajiri.
Ndio, akapeleka sare, Anakuwa tajiri. Na ndio huyo baadaye atakuwa na msimu umeisha, mkulima hana kitu, anaanza upya, Anaanza kukopa.
Okay. Anamkopesha tena.
Mpunga majani, gunia shilingi 40,000.
Kumpiga tena.
Unapewa gunia 10.
Okay. Kilumbesa.
Kilumbesa. Kwa hiyo ndio shida inapokuja hapo.
Ndio chanzo cha umaskini kwa mkulima.
Ndio chanzo
Zao ambalo kabisa kwa hapa linaongoza kwa biashara ni mpunga, sio?
Ni mpunga.
Ndio linatoa pesa sana.
Linatoa sana hela sana.
Asante.
Huko gharama zake za shamba kwanza mpaka unashika kiuno. Licha ya mbolea na nini na nini. Leo shamba kuhusu ukivuna shamba huko chini huko, gunia la mpunga kulitoa kufika kwenye kituo cha inakochukua bodaboda shilingi 7,000.
Okay, 7,000 toka shambani gunia moja
7,000 kutoka mpaka kwenye kituo cha pikipiki.
Kwenye gara pale.
Pikipiki, kabla yani mtu anayebeba kichwani.
Ay.
Boda boda anabeba gunia 6,000 5,000. Kwa hiyo gunia moja linafika nyumbani kwa 13,000.
Hapo. Hapo kweli nimetoa.
Aliyepiga mpunga shamba shilingi 5,000.
18,000.
18. Roba shilingi 1,200.
19,000, hiyo ni 20.
Na 20. Aliyefyeka eka shilingi 80,000.
Okay, kwa hiyo ukija kuangalia gunia moja unalizalisha kwa shilingi ngapi?
Ukija kuangalia,
Kama 50,000.
50,000.
Na wewe unaliuza shilingi ngapi gunia moja?
Gunia limezidi sana shilingi laki.
100,000.
Sasa sio gunia sasa, unauza gunia mbili kasoro kwa 120,000.
Hapo ndo kuna hesabu kubwa sana. Hesabu kubwa sana. Kama ungekuwa na mshauri mtu. Umesema watoaji elimu waende mpaka kule mwisho kabisa.
Kwa sababu sisi mradi huu kabla haujaanza walikuja wa Misri hapa.
Okay.
Kutufundisha kilimo cha umwagiliaji.
Kufundisha sasa.
Kuna mzee mmoja alikuwa maneno hapa afisa kilimo, aliwaleta wa Misri hapa. Miaka ile ya Mkapa.
Okay.
Kwa hiyo
Kumbe ni mradi una miaka mingi tu.
Una miaka mingi. Baada ya kuja
Karibu miaka 25.
Zaidi. Watu walivyouana. Mara vita ilianzia hapa kwetu.
Vita ilianzia hapa hapa?
Hapa hapo Ilonga hapo.
Okay.
Enda mtaani. Sasa nakwenda kukupa umbea wa mambo ya Kilosa.
Hujambo na karibu katika chaneli ya Aje Farms, mashamba yanayotembea.
Hapa acha nikupe umbea, umbea wenye faida kutoka maisha ya kijijini, maisha ya mjasiriamali ukiwa kwenye utafutaji. Hapa niko Kilosa, hii ni kata ya Chanzuru, kijiji cha Ilonga mkoani Morogoro, ni wilaya ya Kilosa hii. Hapa ndio chumbani napokaa, ushafahamu. Na nakuonesha haya kwa sababu naamini nataka nikujenge kifikra unapojiandaa kwenda kuwa mjasiri wa mali, ujiandae kwa mambo mengi sana. Ujasiriamali ni mtindo wa maisha, ni zaidi ya kutafuta pesa, ni maisha kabisa halisi ambayo utaishi ukishaamua, ukishajiapia kwamba unaenda kuwa mjasiriamali. Ikumbuke kwamba mjasiriamali kila dakika anafikiria pia kutengeneza, kutatua tatizo, anatatua mjasiriamali ni nani? Ni mtu ambaye siku zote anatafuta matatizo katika jamii, kisha anatengeneza mikakati ya kuitatua yale matatizo, alafu anatatua, na akishatatua pesa inamfuata yenyewe. Mjasiriamali sio mtafutaji wa pesa, bali ni mtatuzi wa matatizo. Sasa utatatuaje matatizo mwenzangu kama umekaa tu mahali na Hutoki pale ambapo unaishi. Yani utajuaje jamii yako ina matatizo gani bila kuifikia? Hapa tumetembea, niko na timu pia kutoka Dar es Salaam, tukitembea katika maeneo mbalimbali nchini kutafuta matatizo. Lakini acha nikuonesha maisha mjasiriamali, kwa sababu maisha mjasiriamali kuanzia unapokula, unavovaa, unapolala, unavoishi, unavoongea na watu, unakutana na watu, ili ujue matatizo ya jamii yako, si lazima ujichanganye, si ndio? Sasa hapa kwa ufupi, hapa ndio chumbani kwangu hapa. Ushafahamu? Sio kinyonge sana, tiles hiko. Yani usiseme maisha nini hapa. Nishai kuishi sehemu ambayo hata hamna sakafu, lakini hapa angalau tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sakafu ipo. Lakini kidogo unaona TV ambayo sijai kuiwasha kwa sababu siangaliagi TV kabisa. Mara mia niangalie vitu YouTube, niweze kupanga vipindi mwenyewe vya kuangalia kuliko kuangalia garbage, takataka kutoka kwenye TV, ambapo inabidi wale wenye wanaofanya programming za TV wananiambia cha kuangalia. Bora niende YouTube na niwe nachagua mimi mwenyewe. Kwa hiyo kuna hiyo TV umeiona hapo, kitanda changu kile pale baada akijasafishwa, bado safi, bado hajakamilika, neti hiyo kujikinga na mbu, ushafahamu. Maisha simple sana ya kijijini. Lakini pia hapo unaona meza ndogo ambayo kuna viti viwili. Sasa hivi niko single, lakini hao watu wameandaa kwamba huenda nikawa double, ushafahamu. Niko single sasa hivi, japo wameniwekea viti viwili pale, ushafahamu, viti vile vile viwili. Na hapa kuna kompyuta. Unajua popote ulipo kama mjasiriamali ni ofisi. Hii hapo kompyuta, laptop ambayo muda wote lazima niwe na kompyuta. Nikishakuwa na kompyuta tu na nikiwa na internet, niko ofisini popote ninapokuwa, iwe pori gani. Na ndio maana unaona pale kuna wifi internet 5G ambayo inahakikisha kwamba napata internet muda wote. Internet kwa ulimwengu wa sasa hivi ni kama chakula. Mimi ni mara mia nikose chakula lakini nipate kifurushi ama nipate kulipia wifi internet kwa mwezi, ambapo na uhakika muda wote nipo connected na watu, nipo naweza kuzungumza na watu, naweza kuwasiliana na ulimwengu kupitia vifaa hivi viwili. Muhimu sana hivyo ninavyosafiri, bora niache chochote. Na mara nyingi ukinitazama mimi ni nguo na safiri na nguo moja au mbili tu, sinaga mambo mengi sana. Lakini muhimu sana kwenye begi langu huwa hakukosi hii kitu, hii laptop, computer na sana sana na hiyo wifi internet, na muhimu sana simu pia. Lakini kwenye meza yangu kuna kitabu hiki cha ushuhuda wangu ambacho nimekiandika kwa takriban miaka 10. Kinaelezea maisha mjasiriamali, kizungumzia ndoa, kizungumzia migogoro katika familia, namna ya kushirikiana na watu wengine kuweza kutatua matatizo, kwa sababu huwezi kutatua matatizo peke yako. Na ndio maana hapo unavyotizama tumeshirikiana na watu wengine, kampuni nyingine kuweza ku launch. Tunafanya tafiti ambapo tutatengeneza baadaye application kuanzia mwezi wa 8, ambayo application itamsaidia mkulima na mfanyabiashara kukutana bila dalali. Tutaweza kurahisisha mifumo mbalimbali ya usafirishaji wa mazao kutoka mashambani. Tutatatua matatizo ya upatikanaji wa pembejeo, mashine za kilimo, mikopo kwa wakulima. Tutatatua matatizo mbalimbali kupitia application ya simu ya mkononi. Kwa hiyo hapa naelezea namna na uzuri wa kushirikiana, namna kuanza ukiwa hauna kitu, lakini pia namna kuunganisha nguvu na watu wengine. Vitu vyote, siri zote ambazo nilizitumia kuanzia mwaka 2016, 14, mpaka na kusajili kampuni, mpaka kuvutia wawekezaji. Vitu vyote nimeviandika katika kitabu cha ushuhuda wangu ambacho sasa hivi kipo tayari katika mikoa mbalimbali. Kuna mawakala, kama unaweza ku comment chini ya video hii kama unataka kwa Dar es Salaam, kwa Mwanza, kwa Kagera, kwa mikoa mbalimbali. Na sasa hivi Morogoro. Sasa kitabu hiki kinapatikana, hard copy ni shilingi 50,000, soft copy ni shilingi 15,000. Lakini pia na group ya WhatsApp ya Chuo Kikuu cha Mtaani, kitivo cha Misukosuko, ambapo ukinunua hiki kitabu pia unaweza kujiunga pia kwenye mafunzo yangu ya ujasiri wa mali. Ujasiri wa mali mimi nauchukulia kama masomo kabisa ambayo hayafundishwi chuo kikuu katika mtaala wa mfumo rasmi wa elimu, ila mimi nimeamua kufundisha masomo hayo katika mfumo rasmi, mfumo usio rasmi, yani naita Chuo Kikuu cha Mtaani, kitivo cha Misukosuko, ambapo nafundisha mambo mbalimbali. Na nisipokufundisha haya maisha nitakuwa sijakufanyia, sijakutendea haki, kwa sababu wewe utahisi ujasiriamali ni kupata pesa tu, kumbe kuna mambo, kuna msoto nyuma ya pazia, kuna misukosuko. Ushafahamu? Hapa hii ni choo, ushafahamu? Hii hapa ni washroom. Okay. Na baada hapo inabidi mimi ni check out. Kama utizama chumba kiko well ventilated, dirisha zile pale, na feni iko kule juu, unaona taa inakuwepo muda wote, kwa hiyo napata lighting ya kutosha. Security pia nzuri. Sasa hapa ndo nafungua mlango wangu before I go, na hakikisha kwamba Naweza kufungua mlango wangu hapa kama geto vile, au sio? Kama hujawahi kuishi mageto huwezi kuelewa. Kama wewe ni mtoto wa kishua unaenda kwenye ujasiri wa mali, itakuwa kazi kubwa sana. Labda ukute mzee wako, wazee wako washatangulia, washa seti baadhi ya mambo vizuri. Sasa wewe unaenda kumalizia. Lakini pamoja na hayo, naamini kwamba utahitaji kuwa na skills mbalimbali. Kwa hapa nafunga, nishaanza kufunga hapa. Nishafunga ufunguo wangu niko nao. Lakini vizuri kuna security kila mahali, kuna camera CCTV. Hapa napita kwenye corridor. Kuna CCTV camera ambapo nakuwa na usalama muda wote. Kwa hiyo na check na naenda mtaani. Sasa nakwenda kukupa umbea wa mambo ya Kilosa. Ushafahamu pale mapokezi. Mzuri zaidi, mazingira yanavutia ya nje kama nilivyokuonesha siku ya kwanza kabisa tulipofika hapa, mazingira yanavutia. Nimependa sana, mimi napenda sana wanyama. Napenda mandhari ya kitalii, napenda vitu vya asili, napenda connect na nature na asili. Kwa hiyo nikifika sehemu, kitu cha kwanza kinachonivutia miti, kijani, nini, nikiona wanyama pale pale nakaa. Hapo unakuwa umenikamata. Kwa hiyo na sehemu yenye utulivu bila shaka. Ni sehemu yenye utulivu mkubwa sana na wanyama, kuna simba ule mnyama ule pale. Alafu kuna pundamilia ule pale. Ushafahamu. Na of course maua ile, alafu wamebadilisha mazingira yao kutengeneza maua, lakini wametengeneza na mboga mboga, kitu ambacho kinavutia sana. Lakini pia unaweza kuona huku naona pia maua yamepandwa kila mahali. Ni security ya kutosha kwa kweli, sema kweli. Security iko, lakini chini sio kizembe. Ndani hapo unafikia unaona ingawa haijawekwa pavement, lakini imeweka sakafu ngumu. Kwa hiyo hamna tope. Kwa yale ya usiku usiku ile vinywaji vikali ama nini. Bi mkubwa. Asalamu alaykum bi mkubwa. Nakuachia funguo bi mkubwa. Haya, mambo ya usafi au sio? Ehe, bi mkubwa ule watu fanya usafi kule. Shafahamu. Kwa hiyo mimi naingia mtaani. Navutiwa mbwa yule pale. Nakimbia, taki mambo mengi. Upa umbea, si umbea wa hasara bali ni umbea wa faida. Huu ni ukumbi mkubwa sana ambao katika ile eneo tufikia. Of course kwa napata kama starehe kidogo, kama utakipenda mambo yako leo umemaliza kazi mambo yamekuwa magumu kidogo, unaweza kwenda pale. Ukaweza kama mimi napita hapa sasa. Ehe, kwa hiyo unaweza ukaenda mtaani, ukaenda hapa pale pale ukapata kupata chochote, moja baridi, moja moto, ukitaka yeye mwenyewe. Sasa hapa naingia mtaani, usema la ukweli. Nitakupa umbea, umbea ambao utakusaidia, si kama umbea such kama ule umbea wa Uswahilini, lakini ni taarifa za msingi sana ambazo toa kwenye fikra ambayo ulionayo na kuongezea kitu ambacho utakuongeza kwenye maarifa yako. Na uwekezaji, watu wanafikiria eti ni kwenda tu unanunua shamba unalima. Hapana, lazima pia ujue tamaduni za watu, hali ya hewa na miundombinu iliyopo, vitu mbalimbali, ujue changamoto za mazingira, uyasome mazingira kabla hujaenda kuwekeza. Na hilo ni jambo la msingi sana. Ukijichanganya ukaenda kuwekeza sehemu ambayo hujui, unaweza ukakutana na makubwa huko mbeleni, alafu ukaanza kutaka kurudi wakati it's too late. Kitu cha kwanza kabisa, mbea kwanza, nimegundua ile eneo mpunga. Naona kama hapa nyumba tu hapa mtaani wametandaza mpunga kwenye maturubu. Wanalima sana mpunga kwa kweli ukanda huu, na ni zao kubwa sana, miongoni mwa mazao makubwa sana ambayo yanalimwa sana ukanda huu. Kule bondeni kabisa kuna sehemu ambayo wanalima mpunga, na changamoto kubwa sana, wakulima wengi sana ukanda huu wanakutana na vita kali kati ya wafugaji na wakulima. Hiyo ndio kitu cha kwanza kabisa ambacho inabidi ukifikirie. Salama. Kwa hiyo vita kali ya wafugaji na wakulima iko, na kuna makabila ambayo yanaweza kaja, baadhi ya makabila bado wana resistance, bado hawajajua kwamba kuna umuhimu wa kuheshimu pia wakulima na kwa wafugaji pia kuheshimu. Bado kuna changamoto kubwa sana, watu wakachungia, wakaleta ng'ombe, makundi ya ng'ombe makubwa sana wakaingiza kwenye mashamba, alafu wakaanza kuchunga na kuleta shida kubwa sana. Hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo na inoti kwanza kwenye mashamba hasa ya mpunga. Lakini pia kilimo cha migomba kimeshamiri sana. Lakini tofauti na mashamba mengine tuliozoea, migomba huku mashamba yao hawatengenezei vizuri kama ambavyo tunaweza kule kanda ya Kagera. Sasa ukienda Karagwe, Muleba, ukuta mgomba umetengenezwa haswa na unazaa sana. Lakini pamoja na hayo mishagaa, pamoja kwamba haijatengenezwa vizuri, haijatolewa machipukizi, haijasafishwa vizuri, lakini migomba inaweka ndizi nyingi, alafu mikungu mikubwa sana. Kitu ambacho kinashangaza sana, kama mkungu mkubwa sana utizamo, lakini haijatengenezwa, mandhari haijatengenezwa vizuri. Kwa kitu cha kwanza ambacho nakiona pale ni kwamba kuna kilimo cha migomba Kuna kilimo cha migomba, halafu kuna kilimo cha mpunga, lakini kuna migogoro ya wakulima na wafugaji kubwa sana, tofauti na ukanda ule mwingine ambao sisi tulikwenda kule ukanda wa Mlimba. Kama unaenda Mlimba kule Taweta, kule kuta hali shwari kabisa, kwa sababu maeneo yalikuwa yametengwa na wafugaji walikuwa wamejitenga kabisa na wakulima. Lakini kwa huku bado kuna ile sintofahamu, kuna mvutano. Pale kuna gulio, nitakupeleka gulioni baadaye kuonesha gulioni kuna nini hapa kijijini Ilonga, kata ya Chanzuru. Hii hapa anakuachia na 25 au nipe 50 basi bwana. Huyu jamaa bwana ndio yuko hapa. Unauza nini bwana? Ah, kava. Ah, ndio umeweka ile sauti nzuri ile. Ah, na jamaa wako bwana. Bwana pamoja sana bwana. Hii soko kila Jumapili. Jumapili. Hapo unachomoka na tena milioni 1.
Milioni 1 hapo ila kuanzia labda 200,000, 300,000, 400,000.
200,000, 300,000 unachomoka nayo.
200,000, 300,000, 400,000 unaenda nayo mjini.
Na umejiajiri au una bosi?
Kuna duka nani la anko.
Ah, kuna duka pale. Ah, okay. Sawa bwana. Haya. Hapa niko kwenye gulio. Ushafahamu. Gulio hili ni la kila Jumapili hapa Ilonga, ambapo nimekuta kule juu sana kuna samaki mpaka nimeona sato pale. Ushafahamu. Lakini nilipoulizia samaki wa kula hapa ilikuwa mtihani jana. Wanaambia mpaka kambale. Ilikuwa changamoto. Kambale peke yake, lakini sato nadhani itakuwa bei kubwa sana. Sijapata kuuliza pale, lakini nafikiri samaki watakuwa ni bei kubwa sana. Kwa bahati mbaya sana nipate kuuliza kuhusu tangawizi. Salama kiongozi. Tangawizi ikoje bei? Ah, fungu kwa kilo auzi?
Kilo tunauza kilo 2000.
Ambayo shilingi ngapi? Hii inatoka wapi kiongozi?
Hii inatoka sehemu moja inaitwa Lumbiji.
Lumbiji eh? Wanalima sana au kiasi kiasi tu?
Na wanalima.
Wanalima, mtu anasakashana na kamia.
200 kawaida.
Ah. Bwana nataka nichukue contact yako. Wewe unakaa hapa pa unakaa kule Lumbiji?
Na mimi naishi Kilosa, ila huku nakuja kufanya biashara.
Kilo au kwa biashara tu. Chukue hapa nilikuwa na kakaangu hapa, yeye ni mfanyabiashara wa tangawizi hapa katika soko, katika hii gulio la au mnada wa Ilonga, ambaye anatuambia kuna machimbo ya tangawizi hapa na bei ni inachezea humo humo kwenye 800, 600, 700, 800, na kuna wakati ambao zinaadimika kabisa tangawizi.
Ilonga. Kuna muda zinaharibika kabisa, unakuta kilo mpaka 5000.
Kilo mbichi mbichi shambani kwa mkulima?
Mbichi mbichi. Humu sisi tunakuwa.
Kwa mkulima kwa ikiadimika kabisa.
Sasa humu tukiuza hivyo ujue kwa mkulima 3000, 2,500.
Ni muda gani ambao inaadimika kabisa ambao sema hapa ni hatari?
Hii hapa wanapomaliza kuvuna.
Mwezi wa ngapi huo?
Wanapomaliza kuvuna kwa sababu wao wanapishana kwenye kupanda. Kwa hiyo wale wanaotangulia kupanda ndo hao ambao tuko nao sasa hivi. Wale ambao waliochelewa wale ndo wanakuja kukutana bei hizo.
Tuseme watu wengi wana nyingi inapatikana mwezi wa ngapi? Nyingi.
Nyingi kabisa, yani mwezi wa 6 wa 7.
Wa sita wa saba. Okay.
Yani kuanzia wa 5 wa 6 wa 7, hii miezi mitatu.
Ndio wa sita wa saba.
Wa 5 wa 6 wa 7.
Wa tano wa sita wa saba. Baada hapo inaanza kukwea mlima.
Ina maana sasa kuanzia mwezi wa 8 hapo mpaka wa 9 unakuta wale waliochelewa kupanda ndo wanato, na ndo hiyo sasa hesabu nakwambia, wa 10, 10.
Okay, ndio wanakuja kukutana hii ya mwezi wa 9 inaenda wa 9 wa 10 kunamo. Hapo ndio kutana bei zile za hatari. Bora wasiliana na kiongozi.
Haya.
Yule pale ni biashara tangawizi hapa katika soko, katika gulio la Ilonga, mnada wa Ilonga. Ni mnada wa kila Jumapili. Amepata kutueleza kuna machimbo pale Lumbiji ya hii tangawizi. Ni biashara kubwa sana. Kama hujui biashara tangawizi au viungo, pengine bado una safari ndefu sana kwenda katika ujasiri wa mali. Wewe unawazia mpunga tu peke yake, kumbe kuna watu wanapiga pesa kwenye biashara nyingine zaidi ya mpunga.
Foni na betri za simu kwa shilingi 2000 mbili, bila kusahau kava za simu aina zote.
Kila kitu na
Kwetu mteja ni mfalme.
nimebahatika leo kutembea katika huu mnada siku ya Jumapili yangu yote nimeitumia hapa, imekuwa ni furaha sana. Kilosa mkoa wa Morogoro. Nje na pale kuna miti ambayo ni sema ni asili, imejiotea au imeoteshwa miaka mingi sana. Ukija ukanda huu unaweza kuhisi kama umekuja pwani hivi. Ushafahamu? Kwa sababu miti hapa yote imenizunguka ni miti tu tupu, miti ya miembe. Kwa hiyo kuna kilimo cha, kwa mfano mtu anayekuja hapa serious akitaka kulima miembe, nadhani anaweza fanikiwe, lakini pia minazi. Huu hapa ni mnazi hapa nyuma yangu. Kwa hiyo minazi kila pahala, ushafahamu. Minazi, miembe, kwa hiyo ni miti ambayo inaota tu yenyewe kwa ukubwa sana. Miembe dodo hii unaweza kuhisi kama pengine ukija hapa ghafla unaweza kuhisi kama uko pwani. Na hata uoto wa hapa ni huo kuja kingine ambacho nimegundua, uoto wa hapa ni mvua za kutosha. Nyaga hii ina unyevunyevu muda wote.
Tizama bado ni mwezi karibu wa sita huu, ni tarehe 20, tarehe 30 ama tarehe 1 mwezi wa sita, lakini unaweza ukatizama kwamba bado ardhi iko na unyevunyevu, wakati maeneo mengine kule kanda ya ziwa kuna Kigoma jua linawaka vibaya mno, Geita jua linawaka vibaya mno, Kagera pia maeneo baadhi jua linawaka, lakini kwa huku bado tumekuta, tulipofika juzi tumekuta bado kuna mvua mvua zinanyesha, ushafahamu. Kwa hiyo inakupa picha kwamba huku kilimo ndo mahala pake, ushafahamu. Kilimo ni sehemu yake kabisa. Hapa napenyeza na kwenda kwa udadisi sana kuona kitu gani kinaendelea. Pia nakupa taarifa muhimu sana ambazo zinaweza kusaidia kwenye maamuzi yako. Hii hapa ni shamba la mbaazi. Kwa hiyo mbaazi unaona, ushafahamu, walichanganya mbaazi na mahindi, kwa hiyo ni kama msitu yani, imeojiotea vya kutosha. Kwa hiyo mbaazi pia huku sio zao la kuuliza eti nilime nisilime, linalimwa sana na linastawi lenyewe bila shida kubwa sana, bila shida yoyote. Unaona hapo mbaazi, na kwa hiyo mazao yako mengi sana, lakini kama maeneo mengine ni sorry, mkoani Morogoro kuna vilima vingi sana kila pale ukitizama, na ukikaa hapa kama ukifika tu ghafla mtu akwambia hapa ni pengine Lushoto, Lushoto, unaweza ukahisi ni Tanga Tanga kweli, kwa sababu niseme la ukweli, kuna vilima vingi sana na hali ya hewa sasa hivi kama inaelekea kwenye saa 6 saa 5 hivi, lakini unaweza ukatizama hamna jua kali hivyo sasa hivi bado kuna maeneo ya milimani kule kule juu kabisa milimani, unaona miti, unaona kijani kila pahala, unaona ni ukanda ambao yani niseme ukanda ambao unapokea mvua nyingi, kwa hiyo unaweza ukawa na hali ya hewa nzuri, lakini uoto wa asili ambao ni kijani muda mwingi wa mwaka. Umeona fugaji kama kuku kienyeji, njia nzuri zaidi, lakini nipite hapa salama. Ehe, njia nzuri hapa, labda nipite huku nifanye kudadisi kidogo, nitembee hapa kwa ajili tu ya kujifunza mambo mbalimbali. Lakini nakuta maji hapa, hiyo ni mfumo wa maji ambao unakuta maji yamegawiwa mpaka vijijini. Maji yamegawiwa pale, kuna bomba la maji nimekuta pale, ila pale nafikiri ni DP, ambapo watu wanakuja kuchota labda jamii pale, labda mtu amewekeza hapo, tutakuja tufahamu kwa uzuri zaidi. Ibada zinaendelea. Leo ni siku ya Jumapili. Mimi kwa bahati mbaya leo sijaenda kusali, lakini nimefanya ibada ndani. Nimemwomba Mungu wangu. Na hapa ni sehemu ya kanisa, ni sehemu ya kanisa. Kupitisha hapa haraka haraka wote kuona.
Kwa jina la Yesu aliye hai, upewe neema ya kuvuka hiyo miunzi, ili Bwana akutengeneze, ili watu waseme hapana, ni kweli watoto wameharibika, ila ninaiona sura ya Yesu ndani ya mtoto yule.
Sasa ni hapo nipotoka, hapo ni kanisa, na siku ya leo ni siku ya ibada. Mimi ni leo nimesalia ndani bana, nimefanya ibada tayari. Kila wakati ni ibada, kwa sababu ni kweli mwanadamu hawezi kuishi bila imani ya dini. Unaweza ukawa uamini sana katika mambo ya Mungu, lakini ukawa na imani yako ya namna yote ile. Kwa hiyo mimi naamini kwenye Mungu na naamini kila kitu kinawezekana kwa mapenzi ya Mola. Tumeamka salama, na kushukuru Mungu, kwa hiyo ni jambo zuri. Sasa nimefika barabara ya hii barabara bana, hii ni barabara ambayo inatoka njia panda ya Rudewa. Na Rudewa hiyo njia panda inayokuja Ilonga na nyingine inaenda Kimamba. Ushafahamu? Hapo ni kama vile unatokea Mvumi. Kwa hiyo ukanda huu ndio barabara ambayo inaenda mpaka Kilosa, inaenda Kilosa mjini, Kilosa kabisa wilayani. Ni barabara ya rami. Kwa hiyo hata usafirishaji kutoka, kama utakuwa unalima Ilonga kwa mfano, sema unalima labda una mpunga hapo, una mashamba ya mpunga, una biashara unafanya hapa kilimo. Kitu muhimu sana ambacho pia nakupa hapa ni miundombinu ya usafirishaji ni mizuri sana. Ni mizuri sana. Kwa hiyo kutoka hapa nikiingia barabara kubwa hii hapa, ina maana naipata rami all the way to, kupitia maeneo kama Mvumi, kisha pale Dakawa, feri njia panda kwenda Turiani, na itafuta Morogoro na kisha naitafuta Dar es Salaam kwa rami peke yake. Uwepo wa rami tu ni Ni nafasi kubwa sana, ni fursa kubwa sana kwenye uwekezaji katika upande wa kilimo, hasa unapokuwa unazalisha mazao shambani. Sasa unataka kusafirisha mazao yako yaende sehemu kwenye soko, ambao tunasema masoko makubwa yapo Morogoro penyewe mjini, yapo Dodoma, yapo ukienda pale Dar es Salaam, lakini unaweza ukatokea hapo ukaenda Zanzibar. Kwa hiyo hii rami, ukishika rami hapo uiachi, haitoki rami. Lakini ile ukanda kwenda Kimamba, barabara bado ni ya vumbi, kuna changamoto bado, umeshafahamu. Na hiyo ndio habari ambayo inatuchanganya kwa upande ukienda kuwekeza Mlimba kule, bado miundombinu Mlimba, kule Taweta, ukanda ule kwenda Ifakara, bado miundombinu ya barabara bado iko inachanganya sana kuliko hapa. Kitazama pale chini pale unaweza kuona bi mkubwa anachota maji. Kwa hiyo wana maji, lakini ishu kubwa sana imenipa changamoto maji yao sasa, tofauti na kule Mlimba. Maji hapa naona yana uchumvi chumvi kiasi. Kwa hiyo ninawazia kwenye kilimo itakuwaje. Ndio maana tunaenda kwenye kilimo sasa hivi, tunaenda kutest baadhi ya mazao kuona kama mazao hasa ya mboga mboga yanaweza kufaa au ufugaji wa samaki kwa maji haya yanaweza kufaa kwa namna gani. Ndio tunaenda kufanya tafiti na ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo hiyo ni changamoto, maji yapo, lakini issue kubwa maji yako na chumvi. Kwa hiyo mimi kwenye kuoga yani inabidi kama unaoga afu unabaki kama umejipakaza sabuni badala ya kuoga. Kwa hiyo maji yale ya chumvi, unafahamu maji ya chumvi kama ushaishi maeneo ambayo yana maji ya chumvi, sio? Sasa nakupa picha halisi huku. Ndio vilima nilivyokuwa nakwambia, vilima vimezunguka kabisa hii sehemu kubwa sana. Na vilima vyote vimejaa, kuna miti. Kwa hiyo utunzaji wa mazingira ni wa hali ya juu sana. Kwa hiyo vilima kubwa sana. Alafu juu yake kuna safu za milima, unajua huku safu za milima ni za hapa na pale, unaona? Lakini zimetunzwa vizuri. Ukuti mlima, hauwezi kukuta mlima ambao uko uchi. Kila mlima ukiutizama ni una miti juu yake, lakini ile miti ni kijani, haijakauka. Ingawa sasa hatuwezi kujaji sana, tutarejea hapa mwezi wa 7 au 8 tuone hali kama itakuwa vile ilivyo sasa hivi, kwa sababu ukivuta hapa sorry, I'm sorry. Nikivuta pale kilima cha mbele kabisa kile unakiona kile kijani, nenda kile cha kule juu na chenye kijani, ushafahamu. Kwa hiyo ni kijani kila pahala mahali. Hiyo ni kitu kingine ambacho nakipata huku. Lakini jambo lingine, umbea mwingine kutoka huku, watu huku wema sana. Watu ni wema kwa sababu watu ambao wanatutembeza huku, wenyeji wetu wanatuongoza asubuhi mpaka jioni, tunatembea mashambani mpaka jana. Kwa mfano siku ya jana tumefanya kazi mpaka saa 3 usiku. Imagine, mwenyeji wetu hakutuchoka, alibidi atembee na sisi muda wote bila kutuchoka. Ni watu wema sana. Kanda Morogoro niseme kwa ujumla wake ni kama wamechukua tabia za pwani pwani hivi. Hewala hamna tatizo. Kwa hiyo hamna tatizo, hamna hewala, isipokuwa changamoto kubwa sana ambayo inakuja hapa ni wale wageni ambao wanakuja, wafugaji ambao wanakuja kuswaga. Kumbuka kuna wafugaji ambao wana tabia ya kufuga kwa kuhamahama, wafugaji ambao hawana malisho maalum ya kulishia mifugo yao. Hawa ni kwa ni changamoto kubwa sana, ambapo wanaingiza mifugo kwenye mashamba, wanaweza kaleta tafrani wakati mwingine kama vita, niseme ukweli ni kama vita, kwa sababu mashamba maekari mengi sana, ushangaa wameleta ng'ombe 7,000, 8,000, 10,000 imeswagiwa kwenye shamba pale, alafu watu wamesimama na mikuki au mishale, ukicheza tu pale unaondoka, maisha yako yanaondoka. Kwa hiyo ndio changamoto pekee ambayo naiona na ambayo imeletwa na mgogoro huo. Lakini nafikiri huu ni ujumbe, kuna ujumbe fulani hapa. Kwanza kwa mkulima, ukiwa unaenda kulima, nadhani ni muhimu sana kufikiria uanze. Kama unanunua shamba na kuja kuwekeza vizuri huku, lazima uweke miundombinu ya kulinda shamba lako. Waweza ukaweka fence kwa mfano, au ukachimba mitaro mikubwa sana kuzunguka shamba ili mtu asiweze kupitisha ng'ombe pale. Unaweza kutafuta njia zozote zile za kulinda shamba lako, ikibidi kwa silaha. Ingawa vita haijawahi kuwa njia nzuri ya kutatua migogoro. Lakini pia jambo lingine ambalo nafikiria ni ujumbe mzuri sana kwa wafugaji. Ukienda kufuga, ufugaji wa zamani wa kuswaga ng'ombe, uwe ng'ombe wengi sana, lakini wenye maisha yako ya tabu sana, kugombana watu, kupigana, kesi mahakamani kila wakati. Kwa nini usifuge kisasa ng'ombe wachache? Mfano wale ng'ombe aina ya Boran ambao unaweza kufuga wachache, ng'ombe mmoja kana thamani sana sana ng'ombe 10, 20, wakati una ng'ombe mengi 7,000, lakini mtu mwenye ng'ombe 20, 30 akana kuzidi. Kwa nini usiende kwenye ufugaji wa kisasa ambao sasa unakuwa na malisho yako, unafuga kwenye ranch ambazo zimetengwa, ranch maeneo mbalimbali nchini, ukafuga sasa bila pressure, bila kelele.
Kwa sababu kuna changamoto kubwa sana ya kwanza kuvamia mashamba kwa ubabe. Wengine ambao hawana roho ya Mungu wanaweza kutia sumu katika malisho yale, alafu ukashangaa ng'ombe wako wanateketea. Sasa kwa nini muende kwenye mgogoro wa kupoteza pesa na mifugo yako na muda wako na uanze kugombana na watu wakati kuna njia ambazo ni salama za kufanya kilimo na ufugaji kwa njia za kisasa? Hayo ni mambo ya msingi sana ambayo pengine tunaweza kushare hapa, na nitaka niende kapate chai hapa ili upate feeling kwamba maisha kijijini huwa yanakuwaje. Mimi niko na buku tu hapa. Niko na buku jero, sawa. Hii hapa hela yenyewe niko nayo. Kwa hiyo naenda kupata chai ile pale shamba lingine la mbaazi. Yaani mbaazi sijai kuona mbaazi ambazo zinaota. Yaani unaweza kaenda mle shambani afu ukajificha, yani ukaingia ndani alafu huonekani. Ni kama lile shamba lile. Baadaye nitakupa details kwa kina sana kilimo cha mbaazi, kilimo cha mpunga, kilimo cha ndizi kutoka ukanda huu, kilimo cha miti ya mitiki, ufugaji wa ng'ombe of course, kuna kilimo pia cha korosho kwa kiasi fulani natizama, lakini mazao yale commercial tutaweza kukuletea details. Hapa ni kama nakuibia, ni kama nakunyofolea nyama katika sufuria kwenye chakula, bado chakula kijawa tayari, na kunyofolea nyama hapa kidogo kidogo, kutoka kwenye ziara zetu, tafiti zetu mashambani. Bado hizo tafiti hatujazichapisha rasmi, tutazichapisha mwezi wa 8 na mwaka huu, ambapo tutaonyesha kila kitu unachotaka kujua. Kwa mfano wajiuliza, hivi shamba la kulima kwa mfano viazi vitamu, nahitaji kuwa na shingapi, nilime wakati gani, nivune wakati gani, niuze wapi, nitauza shingapi, hesabu ya faida ni shingapi. Haya mambo yote kwa kila zao, kwa kila sehemu, kwa kila sekta upande wa kilimo tutachapisha kwenye application yetu ambayo itakuwa tayari mwezi wa 8, ambapo utainstall kwenye simu yako na utaweza kuuliza chochote. Ushafahamu, utauliza chochote na yenyewe itakujibu vitu mbalimbali. Kwa hiyo nadhani mimi naenda kunywa chai hapa kwa bi mkubwa na jirekodi mwenyewe bi mkubwa. Kuna chai ipo? Chai ipo?
Chai hapa mwanangu.
Okay. Yes, nikwambia watu hapa ni wema sana kama bi mkubwa hapa. Shikamoo. Ni wema sana kwa nakwenda kunywa chai hapa. Okay. Hello mama. Naweza pate chai? Napata. Ninayo 1000. Salama kaka.
Safi hapo.
Kwema. Nina 1000 tu hapa, naweza nikapata chai ya kunishibisha?
Tunachangia maandazi tunachangia hapa.
1500. Asante sana. Oh my goodness. Sasa ndo kama hapa. Unaona kakaangu amekaribisha mandazi. Naomba chai sasa hapo. Mimi naitwa Daktari Mkulima Ibrahim kutoka Aje Farms, mashamba yanayotembea. Na tumekuja huku Morogoro, Kilosa hapa kama wageni kidogo, lakini Watanzania, unajua Mtanzania kila mahali unapoenda sio mgeni sana, unakuwa kama mwenyeji.
Sisi sio wa Kenya, kwamba sio kabila yetu.
Mimi wewe kabila gani? Mwalimu Nyerere ashatukataza hiyo, tukatupa Kiswahili. Kwa hiyo tangu hapo tunaishi kijamaa. Kwa mimi naweza kwenda mahali popote nisipokuwa na hela nikaweza kula. Kama hapa nimekaribishwa vizuri sana na kakaangu na anasema tushare andazi hapana. Sasa mamangu, kuna ni wapi hapa?
Dada kunawa?
Ni hapo eh?
Hapo.
Okay. Asante sana. Okay. Sasa ishanawa, na kwa kuwa ishanawa tayari hapa tunapata staff tie. Sio inaitwa staff tie. Breakfast. Breakfast inaitwa staff tie nadhani. Ile kifungua kinywa. Sasa hapa vipi bana, hapa Kilosa, Ilonga, mambo yakoje?
Mambo safi kabisa. Mambo safi.
Nasikia habari ya kuna miaka kama 5 6 hivi kulikuwa na issue ya watu wanapigana wakati wa samahani kidogo nibadilishe direction. Watu wanapigana eti kwenye mashamba huko. Hii kitu kweli iko serious mpaka sasa hivi au angalau imeshatatuliwa kidogo?
Imeshatatuliwa kidogo.
Sasa hivi hakuna mtu anashika miti. Kuna mwaka ambao mtu alimchoma mkuki mdomoni. Alimchoma, aidha ni mfugaji alimchoma nadhani mkulima.
Wakulima ilikuwa wakulima na wafugaji. Migogoro sasa ipo lakini sio ile.
Sio
kama ile ya kwa mfano 2000 watu walivyouana. Mara vita ilianzia hapa kwetu.
Vita ilianzia hapa hapa?
Hapa hapo Ilonga hapo. Okay. Chini huko. Ndio ilianzia hapo ndio ikaenda mpaka Ludewa. Kipindi kile kulikuwa hali haikuwa nzuri sana.
Kwa mwaka gani huo?
2000.
Okay.
Wakati Mkapa akaingia madarakani ile. Ndio ilileta shida kidogo.
Walikufa kama watu wangapi?
Hapa Ilonga walikufa, Msimba walikufa watu wawili, Ilonga alikufa mtu mmoja. Wengine ndio walivunjwa miguu na risasi.
Ilikuwa ni hatari vita hiyo.
Ilikuwa vita kubwa.
Hao wawili walikuwa ni kwa mishale au?
Kwa wale wengine walikatwa sime.
Ah, sime.
Walikatwa sime. Wale wengine walipigwa risasi Msimba. Mmoja hapa alikatwa mapanga na wafugaji na wengine kule walipigwa risasi Msimba hapo.
Okay. Sasa kipi kimetatua migogoro huu nadhani?
Kitu cha kutatua zaidi migogoro, walikutengenezwa kamati za amani.
Okay.
Kati ya wafugaji na wakulima.
Upatanishi.
Upatanishi. Kwamba sasa na serikali ikasimamia hilo kwamba sasa mkulima akilishiwa asikamate ng'ombe za mfugaji.
Okay.
Ili achukue chapa, anawarifu wale kamati, kamati inafika, wanazungumza.
Okay.
Wakishindwana sasa pale na maafisa kilimo watakuwepo hapo, watakuta afisa kilimo na polisi au na nini, wanafanya tathmini, kesi iende mahakamani.
Ah, okay. Kwa hiyo mgogoro utatuliwa kwenye ngazi ya jamii ya maelewano kuliko vita na mahakamani.
Ya jamii ya maelewano, na mahakamani.
Mahakamani na vita ni kama huko Okay.
Yani mahakamani baadaye wakishashindwana kwenye kulipana, kwenye kufidiana pale, ndio sasa atakao liende sasa polisi, wafugaji ende mahakamani.
Mahakamani. Okay. Hiyo kamati za maridhiano zimeleta mabadiliko makubwa sana.
Mabadiliko makubwa sana.
Okay. Hivi karibuni hamna kesi ya namna hiyo kusema sasa hapa mtu kalishiwa ekari 20, 100, 500.
Kesi za kulishia zipo. Kesi za kulishia zipo nyingi sana.
Lakini sio kubwa. Nyingi bado.
Bado nyingi. Bado nyingi. Ila sasa sio kama vile mwanzo mtu akilishiwa tena anachukua sheria mkononi.
Alikuwa ubabe.
Sasa hivi zikilishiwa wana ripoti.
Hawana ripoti.
Zaidi kwa kwenye suluhisho kwa ofisi, kwenye ofisi ya kijiji. Mahakamani.
Mimi najiuliza hao jamaa wanaofuga kwa nini sasa wanaendelea kulisha jamani, na wanajua kabisa naenda kulipa kule kuna issue ya fidia.
Na shida inapokuja, unajua mifumo. Na unajua kinachotakiwa maeneo yale ya wafugaji na wakulima. Zile sheria tulizotengeneza zile haziheshimiwi. Ina maana serikali yote iko chini huko. Leo mkuu wa wilaya hakai hapa.
Nimekuelewa.
Mkuu wa polisi hakai hapa.
Okay.
Sasa kama tumetengeneza maeneo kwamba hapa pawe pa kulima. Pawe pa kulima.
Na ametengwa kabisa, ameweka vibao.
Lakini sasa mfugaji
Kuna maeneo tengefu, kuna maeneo matengefu yametengwa kwa ajili ya kulisha.
kwa kijiji cha kwetu hapa tuna maeneo tengefu ambayo kwamba eneo la mifugo kwa ajili ya kulisha.
Okay.
Sasa huku shida inapokuja, shida huku inapokuja, kuna watu wamenunua yale maeneo. Umeona bwana, wale wafugaji wanakaa huko na mashamba nao yako huko huko.
Okay. Ah, okay.
Yani pale tumechanganya nuru na giza. Yani huwezi ukaweka vitu vile vikala pamoja kwa sababu mwenye mfugaji yuko hapa.
Mfugaji zizi na lenye huko huko.
Na mashamba liko hapa hapa. Uogoro lazima utakuwa kila siku upo.
Kwa sababu huyu wengine hata usiku sasa hajafungulia mwenyewe, lakini anaweza katoka usiku hajashiba vizuri akaingia kwenye shamba la mtu.
Wakaenda wakala, wakaenda kwenye shamba la mtu.
Ah, hapo ndo shida. Sasa ilifaa kabisa kama wafugaji eneo lenu kabisa, ameni.
Umenielewa?
Sasa issue ni kwamba mtu ile ardhi pengine anamiliki, sio? Kumhamisha pale na zizi lake ni ngumu.
Ni ngumu. Lakini sasa hata hiyo ardhi jinsi sasa kuipata kaipata pataje? Unajua sisi watu wa chini huku hatuwezi kujua. Lakini ndio shida kubwa. Sasa ukienda hapo kuna kijiji kabisa cha wafugaji wa Masai, wafugaji wengi wako hapo.
Okay.
Wengi mno.
Wengi wametapakaa.
Ng'ombe zaidi ya 2000 3000 wako pale.
Ziko pale. Na mashamba yako pale pale.
Na mashamba yako pale pale.
Sasa muda wote.
Ila wenzetu serikali kuna shamba la mbegu hapo. Walichofanya wamechimba mifereji, wamepiga na fensi.
Ah, okay.
Kwa hiyo kwenye shamba la serikali sasa hivi hawaingii.
Ah, sasa na huku kwa wakulima wengine inabidi nao waige hivyo hivyo.
Sasa
Watengeneze mifereji, weka na fensi. Huyu mfugaji atapita wapi?
Sasa nguvu ataipata wapi mkulima wa kawaida?
Ya kuchimba ile ndo gharama.
Ya kuchimba hiyo, kuleta gharama, kuchimba gharama.
Ndio maana anashika simu mkononi, naanza kukata na mapanga.
Kwa hiyo ugomvi, lakini sio ugomvi wa mwaka 2000. Ule ugomvi wa 2000 ule ulishapitwa na wakati.
Huu umepoa.
Juzi juzi hapa wamegombana gombana, huwa mtendaji wako wakati fulani, huwa wakati wa kiangazi. Sisi tuna mfereji hapa, tuna skimu hapa. Kwa hiyo wanapolima kule na kipindi kile nacho majani yanakuwa hamna. Kwa hiyo wafugaji wanaanza kuleta mashamba kwenye bonde hapo hapo, wakulima nao wanalima hapo hapo.
Okay.
Kwa hiyo ndio utakutokea kunatokea kidogo migogoro, changamoto, sasa unakuta wala wanashikana na watendaji na nini na nini wanagombana.
Changamoto hiyo. Okay. Okay. Lakini otherwise tofauti angalau pamepoa.
Lakini pa kidogo sio kama ile ya miaka ile, chuki ile ya miaka ile nyuma imepungua kwa kweli.
Pamepoa. Sio kama zamani. Ile ilikuwa vita.
Na ile ilikuwa vita.
Ilikuwa vita.
Mbona unamaliza ndazi bana huja?
Ah, mimi acha niongeze. Acha niongeze chai bana.
Ongeza chai bana.
Ah, mambo ya bana.
Hapa bwana ni kama maisha hapa kama pwani. Maisha hapa kama pwani, naona kuna tamaduni kama za pwani. Nazi nimeona sana hapa, miembe. Zao gani ambalo limeshamiri sana hapa useme hapa hili ndio linawatoa watu wengi sana wa hapa?
Hapa zaidi watu wengi sana wanalima mpunga.
Okay, mpunga ndio unawatoa.
Ndio watu wanalima sana mpunga.
Okay.
Tuseme sasa hivi ndio zao la biashara. Sio la chakula, zao la biashara.
Zao la biashara.
Maana tuliko toka zamani tulikozaliwa sisi tulijuana kwamba chakula, alafu kuna zao la akiba mihogo, na ndio mazao ya biashara.
Ilikuwa ni zao la
Lakini sasa hivi chakula ndio kimekuwa biashara.
Imekuwa biashara.
Kwa hiyo mtu analima Kibiashara.
Wanalima kibiashara. Na baada hiyo mpunga, nini kingine ambacho kinaenda Tayari?
Endelea tu, mimi tayari. Mimi tayari, wewe kula.
Bwana, mimi tabia yangu bwana. Pamoja na kwamba nakula, nataka nidhibiti mwili uwe kama wa kwako. Unajua watu wa mijini wameshakuwa na vitambi, anatembea. Sasa anafika hatua anaanza kulipa tena hela, aende tena kufanya mazoezi tena. Sasa yani amepata uzito kwa kula vyakula vingi na hapa na pale, lakini baadaye anaanza kufanya tena kwenda tena kulipia gym ili tena atoe uzito tena.
Atoe uzito tena.
Sasa kwa nini hakudhibiti mapema? Kinga ni bora kuliko tiba.
Kuliko tiba.
Kwa hiyo hapa nitaacha kama zawadi ya bi mkubwa. Mimi kwa asubuhi mara nyingi nakuwa sipati chai, lakini leo nimeona kwamba nitembee nipate kuzungumza na zao nje na ile zao la nini la mpunga. Zao lingine ambalo tuseme ni linalimwa zaidi huku ni zao gani?
Huku watu wanalima mahindi, alizeti, maharage. Umeona bana? Na wanalima wanalima na mazao ya bustani, mboga, nyanya, yebo, bamia.
Nimeona maji kama chumvi hayaathiri kwenye kilimo cha mazao ya mboga mboga.
Maji sisi ya kwetu pale mazuri sana.
Kuna mto.
Kuna mto.
Mto gani huo?
Mto unaitwa Mto Ilonga.
Mto Ilonga ni mkubwa kabisa.
Mkubwa sana, haukauki.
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 Una maji fresh.
Una maji safi kabisa kabisa.
Sio ya chumvi. Kwa hiyo watu wanamwagilia zaidi
kupitia hapo. Na huku nako kuna mto fulani unaitwa Kobe. Huko nako nao wanalima lima bustani nyingi huku. Kwa hiyo na mimi tu.
Sasa kwa hiyo kuna wakulima huko ambao wameenda sasa kibiashara, wamefunga mifumo ya umwagiliaji ya kuchepusha maji kutoka kwenye mto, au kuna miradi ya umwagiliaji, irrigation scheme.
Iko irrigation scheme.
Iko wapi?
Iko chini.
Okay. Mnagusa ekari ngapi za mashamba kwa tathmini?
Kwa tathmini labda ni zaidi ya ekari 1000.
Oh, wow. Kwa hiyo wakulima wanachangia nini sasa?
Wanalipa ada. Ila shida inapokuja, unajua unajua sisi wa Tanzania tulio wengi.
Ndio.
Unaona kuna watu huwa tunafikiria vitu rahisi. Kwa mfano serikali imesha kutengenezea miundombinu.
Okay.
Sawa. Lengo la miundombinu ulipotengeneza mnamo umeshapewa mtaji.
Yaani
ule mtaji tayari.
Sawa.
Ili uendeleze mtaji uendelee kuwepo, ni lazima ulipie kodi.
Hakuna kitu cha bure.
Hakuna kitu cha bure.
Sasa
ili mfereji ukibomoka mrekebishe. Mlipoishia hapa muongeze.
Na hata wakulima wengine zaidi kuwe kwenye
wapate Sasa shida inapokuja hawako hivyo
watu.
Yaani na mimi naweza nikataka madaraka kwenye skimu, lakini sio kwa ajili ya kusaidia Ubinafsi.
kwa ajili ya ubinafsi.
Yaani wewe unapata maji. Na shida kubwa hapa inayotukabili kwa sasa tuko hapa. Shida kubwa hawana kile kilimo cha kalenda. Sisi tunalima kama wanaolima kutegemea mvua, kwa sababu lengo la serikali ni kuondokana na hii hali, tuepukane na mambo ya kizamani, Cha kuangalia mawingu.
Kilimo cha kuangalia mawingu.
Sasa mnaweka labda 2000. Maji yatakayohudumia eka 500. Kwa hiyo ni lazima mgawane, mweke zamu hapa kwamba kipindi hiki wapate hawa. Wakisha karibia kuvuna yanakuja maji hapa. Yakisha kutoka hapa yaje huku.
Mwende kwa fei, mwende kwa awamu.
Mwende kwa awamu. Lakini watu wanalazimisha kipindi hicho kimoja maji yahudumie watu wengi. Kwa hiyo ndio maana utakuta kile kilicholengwa na serikali hakitimii.
Kwa sababu inaonekana hiyo mradi huo hauwezi kumwagilia mashamba yote 1000
kwa mara moja. Zaidi haiwezi.
Haiwezi. Kwa hiyo unajikuta bado kuna mradi wa umwagiliaji lakini maji hayatoshi. Kama wewe unavyopendekeza kungekuwa na makundi na njia, kalenda kwamba nyinyi mtalima mwezi fulani hapo, nyinyi mwezi fulani mpaka ili kuwa na uzalishaji wa muda wote na wenye tija.
tuwe na kalenda, tarehe hii mpaka hii hapo, Wenye tija. Kwa hiyo sasa tunalazimisha sisi kufanya kitu ambacho si sahihi, sio lengo la serikali iliyolenga. Na shida tuna watu wanagombea vyeo vile hawana ule uelewa huo.
Okay.
Umeelewa? Unajua kuna umri wa kizazi. Kwa mfano kizazi cha kwangu mimi nina mambo ya kizamani.
Umenielewa?
Niko vizuri.
Lakini kijana wa sasa aliyesoma na anaelewa ni rahisi kubadilika.
Sawa sawa. Sasa wale wengine kama tulikuwa nafanya miaka ya 90.
Miaka ya 90 huko.
Wewe unatuambia nini mtoto wa siku hizi bwana?
Sasa siku hizi Umetukuta hapa.
Miaka wewe umezaliwa umetukuta hapa. Sasa hiyo ndio
Ndio. Kwa hiyo sasa na watu inapofikia, nimejifunza kitu kimoja kwenye skimu za wenzetu pale.
Okay.
Ukienda mfano Mvumi. Mvumi mtu hawezi kulima shamba bila kulipa kodi.
Wow.
Kwa sababu alishaona kwamba mtu akishavuna anakuwa na matatizo. Sawa bwana. Sasa kama hawezi kulipa, sasa ili mtu huyo hawezi kulipa, lipa kwanza. Account si ndio hii?
Inalipa kwanza. Okay, inalipwa hela kwanza ndio nenda kulima.
Unaleta risiti
Sio nitakuja. So kwa huku ni kinyume, inabidi ulipe baadaye.
baada ya kulima.
Mtu akimaliza kulima akavuna, ndio.
Halafu ndio mambo hayo kwamba tuna tabia sasa tunajuana mwenzetu. Kwa hiyo tuna
Sasa kumsema mwenzako nini, huyu mtoto wa mtu fulani, mtoto okay.
Umeona bwana. Kwa hiyo hiyo ndio shida, changamoto kubwa sana.
Changamoto kubwa sana. Ada ni shilingi ngapi kwa kule Mvumi kwa mfano? Hata hapa ni shilingi ngapi?
Hapa serikali ishasema ada ile 50,000. Ili hapa kwa ekari moja kwa mwaka.
Kwa ekari moja kwa nini? Okay, kwa mwaka.
Sasa hapa analipa nafikiri 25,000. Lakini 25,000 hiyo watu hawalipi.
Hawailipi nayo bado.
Halafu anadanganya eka tatu.
Kumbe ana eka zaidi.
Analipa ana zaidi ya eka tatu.
Sasa hapo unashangaa sasa mwanadamu mfanyie nini? Kila kitu kimeshakwepo lakini bado unakwepa wewe huyo huyo baadaye anakuja kulalamika tena. Mradi haufanyi vizuri, si ndio?
Kwamba serikali, kumbe serikali imeweka wakabidhi nyie watu wa umwagiliaji msimamie na mna akili timamu na mmesha kwenda, mmeshapelekwa semina, mmeshaelekezwa namna ya kufanya.
Ni akili zenu. Watu wazima.
Kwa sababu sisi mradi huu kabla haujaanza walikuja wa Misri hapa kutufundisha kilimo cha umwagiliaji.
Okay. Na kufundisha sasa.
Kuna mzee mmoja alikuwa Manento hapa, afisa kilimo, aliwaleta wa Misri hapa miaka ile ya Mkapa.
Sasa. Okay.
Kwa hiyo
Kumbe ni mradi una miaka mingi tu.
tuna miaka mingi. Baada ya kuja wakatufundisha zaidi toka zaidi ya miaka 25.
Karibu miaka 25. Zaidi ya. Okay.
Kwa hiyo sasa alikuwa anatufundisha jinsi ya kulima umwagiliaji. Mtu katoka Misri kuja kutupa elimu darasani na kwa vitendo kwamba sheria ya umwagiliaji, jaruba la mwisho, yani shamba la mwisho, jaruba la mwisho ndio unaanza kumwagilia, ndio unapandisha hivi.
Okay. Okay.
Unakwenda hivi mpaka mnafikia mwisho wa nani huko, mwisho wa bloku.
Ya jambo la mwisho la kule kwenye mkingamo.
Unahama kwenda upande wa pili. Lakini hapa haiko hivyo.
Watu wanaenda tu holela holela.
Huyu maji atataka huyu, atataka huyu maji, atataka huyu maji.
Wote wakati mmoja.
Alafu huyu kalima bamia, huyu kalima maharage, huyu kalima mahindi. Sasa wapi?
Yaani kila zao linahitaji maji yake kiasi fulani.
Kiasi fulani,
Kwa mfano maji ya mpunga na maji ya bamia, ukiwapa bamia sasa na maji ambayo yanaingia kwenye mpunga, umeharibu hizo bamia. Sasa ndio changamoto hapo.
Ndio changamoto iko hapo.
Ole bado mambo ya.
Bado. Ndio maana tunaambiwa kwenye Biblia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Kwa kukosa maarifa tu kidogo.
Kidogo tu.
Yaani kila kitu kipo hapa, ardhi nzuri, Na soko likoje?
Nzuri. Na serikali soko zuri kabisa.
Soko. Soko la mpunga inakuwa.
Soko la mpunga zuri, lakini sasa kubwa kibaya zaidi wakulima wana shida moja. Mkulima anakopa kuanzia mpunga wa majani, anasema mpunga wa majani.
Anaanza kuchukua vihela huko.
Yeye anaanza kuchukua hela. Sasa
Anakopa kwa njaa.
anakopa kwa sasa anakopa sasa unaweza kukopa mtu gunia 50.
Nalipa kilimo cha njaa. Okay. Bado ndo kwanza zimeweka hazijavunwa.
Sasa
Anakwambia hapa nitakupa gunia 50, nipe hela.
nipe hela. Kwa hiyo anakopa bei ya chini wakati wa kuvuna sasa, alafu vipimo vya dunia linakuwa hivi.
Rumbesa.
Yaani hata ukibahatika ukikwenda huko chini ndio ukikwenda kujifunza kwamba
Nakwenda kule. Nakwenda. Kwa hiyo anakwambia gunia 10, kumbe gunia ni 20 kwa sababu amejaza rumbesa.
Ni rumbesa, vipimo vinalalia sana watu.
Amelaliwa. Vipimo vinalali sana wakulima.
Sasa sisi ule ushirika tunaoambiwa na serikali, watu bado elimu hawajafikia kwamba ushirika ndio mkombozi.
Hawajaipata.
Lakini je, ili tugomboke tuanze anzeje? Sasa ndio na binafsi.
Watu wenyewe bado kila mtu ana binafsi.
Kwa hiyo ndio shida inapoanzia hapa. Lakini kwa kweli mimi siwezi kwa sababu sisi tumezaliwa miaka hiyo ya nyuma kidogo.
Okay.
Tunajifunza tulikotoka, tulipo, tumepitia.
Umepaona, umepitia pote.
Kwa hiyo naangalia huku tulikokuweko kabla na sasa hivi tulipo.
Na hapa. Na sasa hivi kuna aweni kubwa.
Kuna haweni kubwa kwa sababu serikali imejitahidi sana.
Okay.
Leo ukilima hapa barabara hii lami.
Barabara iko sana. Niko nasema sasa hivi kwamba nasafisha hapa napeleka Dar es Salaam hapa hapa.
Ukilima hapa ukilima hapa SGR iko hapo chini.
SGR iko. Okay, kituo gani cha SGR hicho?
Hapa Kilosa ipo sehemu moja Kondoa.
Okay. Unapakia mzigo wako SGR unapeleka.
Unakwenda.
Zao ambalo kabisa kwa hapa linaongoza kwa biashara ni mpunga, sio?
Ni mpunga.
Ndio linatoa pesa sana.
Inatoa sana hela sana.
Asante sana. Sasa nimekuwa nikihojiana na kakaangu hapa Na amenikaribisha chai leo, tumekunywa chai ya ndazi nzuri sana, ina hii maji, yani hiyo chai yake ina viungo mbalimbali. Nimepata kuona kwamba pengine hata huku kuna kilimo cha viungo ambacho tutakuja kueleza baadaye. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwa mwenyeji wetu hapa. Mimi naitwa Daktari Mkulima ama Aje Farm kutoka Aje Farms mashamba yanayotembea, na endelea kufuatilia vipindi vyetu kutoka mashambani. Na kisha una subscribe na like na kushare. Lakini pia ningependa kaka yetu hapa ajitambulishe kidogo. Yeye hapa ni mwenyeji, aweze kusema maneno mawili matatu kabla tujahitimisha kipindi chetu kwa siku ya leo.
Mimi kwa majina naitwa Nebert Mgoya, mkazi wa hapa Ilonga Msalabani.
Okay. Okay.
Mimi ninachotaka kusema kwamba tunaweza tukawa tuna cha kwanza wanaosimamia masuala ya kilimo wafike vijijini moja kwa moja.
Okay.
Hata
Wanaosimamia masuala ya kilimo
masuala ya kilimo wafike vijijini moja kwa moja, na ili wafike tu, ili watoe elimu kwamba kwenye ushirika au serikali isimamie namna ya vipimo ili kumkomboa mkulima, kwa sababu sasa mkulima huko gharama zake za shamba kwanza mpaka unashika kiuno, licha ya mbolea na nini na nini.
Okay. Okay. Yeah.
Leo shamba kuhisi ukivuna shamba huko chini huko gunia la mpunga kulitoa kufika kwenye kituo cha inakochukua bodaboda shilingi 7,000.
Okay, 7,000 toka shambani, gunia moja
7,000 kutoka mpaka kwenye kituo cha pikipiki.
kwenye gara pale.
Pikipiki kabla yani mtu anayebeba kichwani,
Aya.
bodaboda anabeba gunia 6,000 5,000. Kwa hiyo gunia moja linafika nyumbani kwa 13,000.
Hapo. Hapo kweli nimetoka.
Aliyepiga mpunga shamba shilingi 5,000.
18,000. 18,000.
18. Roba shilingi 1,200.
19,000, hiyo ni 20 tena.
Na 20.
Yaani
Aliyefyeka eka shilingi 80,000.
okay, kwa hiyo ukija kuangalia gunia moja unalizalisha kwa shilingi ngapi?
Ukija kuangalia
Kama 50,000.
50,000.
Na wewe unaliuza shilingi ngapi gunia moja?
Gunia limezidi sana shilingi laki.
100,000.
Sasa sio gunia, sasa unauza gunia mbili kasoro kwa 120,000.
Hapo ndo kuna hesabu kubwa sana. Hesabu kubwa sana. Kama ungekuwa unamshauri mtu, umesema watoaji elimu waende mpaka kule mwisho kabisa. Lakini kama ungemshauri mtu aende kulima au anunue mazao na kuuza.
Mtu anayenunua na kuuza ndio anapata faida zaidi.
Okay.
Lakini anayelima siku zote
Tena umesema hapa kakangu amesema ujumbe muhimu sana kwamba mimi nasemaga mkulima siku zote anabakia kuwa maskini, ila mjasiriamali wa kilimo ni tajiri, kwa sababu alichokisema hapa kakaangu kwamba mkulima anakuta kwanza hana kitabu, umeona, hajui ametumia nini, amerekodi kitu gani, alafu akifika akivuna mwisho wa msimu anafanya sherehe, anaongeza tena hasara.
Ni tajiri. Hana kitabu. Anafanya sherehe, hasara nyingine.
Yaani akipata ameingiza 500,000 na siku akivuna unashangaa wamefanya sherehe pale, ametumia tena sherehe ya milioni 1.
Milioni 1.
Kwa hiyo aliingiza 500,000, ameingiza 500,000 lakini alitumia milioni 1 kuzalisha 500,000.
Milioni kuzalisha juu ya hela nyingine.
Anafanya na sherehe juu ya tena ya hela nyingine. Kwa hiyo mwisho wa siku mkulima miaka nenda irudi anazidi kudidimia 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 kudidimia. Lakini mjasiriamali wa kilimo kama anavyosema hapa kakangu ni kwamba yeye huyo akienda pale akanunua mpunga ambao ushakuwa tayari, atakuwa amekwepa mambo mengi, changamoto kule shambani.
Mambo mengi sana.
Atachukua pale, atapeka Dar es Salaam kwenye masoko, atapeka Zanzibar, atapeka Dodoma, atapeka Mwanza, Arusha, atauza pale, atapata pesa yake bila matatizo.
Bila matatizo yote.
Ndio maana huyu mtu wa pili huyu hapa mjasiriamali anayenunua kule akapeleka sokoni anakuwa tajiri.
Ndio akapata sare, anakuwa tajiri, na ndio huyo baadaye anakuwa na msimu umeisha, mkulima hana kitu, anaanza upya, anaanza kukopa mpunga wa majani, gunia shilingi 40,000, unapewa gunia 10, kilombesa.
Okay. Anamkopesha tena, kumpiga tena. Okay. Kilumbesa
Kwa hiyo ndio shida inapokuja hapo, ndio chanzo kwa hiyo ndio shida iko hapo.
ndio chanzo cha umaskini kwa mkulima. Okay, shida iko hapo.
Lakini kwa kweli kwa namna moja au nyingine sisi tunaipongeza sana serikali.
Okay.
Serikali inajitahidi, ila tunafeli huku chini.
Sasa huku mtu atakuletea kitu gani mpaka ule? Sasa watu wenyewe. Yaani nimekuta dakika kidogo kilimo cha miti ya mitiki si akipo sana huku, sio?
Mitiki sasa hivi watu ndio wameanza kupanda.
Ah, okay.
Mitiki kuna vikundi na TFS sasa hivi wanahamasisha sana watu upandaji wa miti.
Wapandaji wa miti.
TFS kwa sababu wao wanakuja wanaleta mbegu hapa, tunagawa kwa jamii, wanapanda.
Okay. Wanapanda. Okay, wow, jambo zuri. I see, nimefurahi sana mtazamaji, hapa ilikuwa ni kipindi kizuri sana mubashara kutoka mashambani hapa kijiji cha Ilonga, kata Chanzuru, hapa ni Kilosa mkoani Morogoro, na tutaendelea kuleta vipindi vya namna hii. Mwisho wa kipindi hiki Ni maandalizi ya kipindi kingine murwa na mubashara kutoka mashambani. Badala ya kusubiria kila taarifa zote kule Dar es Salaam, sisi tunaamua kujichimbia vijijini na kuweza kupata taarifa halisi ambazo zitatusaidia kuweza, kwa sababu kama usipojua tatizo unalitatuaje tatizo bila kulijua? Sasa tunakwenda kuchimbua kujua tatizo liko wapi, ili tuweze kuanza kufikiria kwa pamoja, kwa sababu hakuna aliyeleta maendeleo peke yake. Ni kwa pamoja, wakulima, taasisi binafsi, serikali, wadau mbalimbali, wafadhili, wabia, wote kwa pamoja tunaweza kufanya kitu kwa nchi yetu ya Tanzania ambayo imebarikiwa sana. Unaambiwa hapa tu kuna mito miwili tu na haikauki, maji fresh mwaka wote, mwaka mzima, na kama wanavyosema, yani barabara hizi hapa SGR ile pale, mazao yanafurika shambani, lakini bado watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Tukutane katika kipindi kijacho. Bye. Bye na asante sana.
Asante sana. Karibu tena.
Asante sana.
Kuwa mkulima sio tabu tena. Changamoto za mazao au mifugo sasa kwisha habari yake. Ajefarms wamekuja na suluhisho la kudumu na sasa wanakuletea vitabu mbalimbali vya mazao na mifugo.
Mazao na mifugo.
Kama una changamoto za kilimo, vitabu hivi ndio suluhisho lako. Kukufikia ni rahisi, unaweza kuvipata kwa njia ya WhatsApp au kutumiwa popote nchini na hata nje ya nchi. Cha kufanya, wasiliana na Ajefarms leo kwa 0757757968. Bei za vitabu hivi ni ndogo sawa na bure. Nunua leo kitabu chako, uunganishwe kwenye kundi la WhatsApp la zao husika.
Hatujamaliza.
Kama wewe ni mkulima, una mazao na hujui wapi utapata soko zuri la kukupa faida, wala usijali. Kama wewe ni mnunuzi wa mazao na hujui ni wapi utapata mzigo, nawe pia usikonde. Hapa kuna mkulima na pale kuna mnunuzi. Ni nani wa kuwakutanisha moja kwa moja? Ni Ajefarms. Si hivyo tu, kupitia mtandao wa Ajefarms unaweza kujua bei za zao lolote lile nchini. Cha kufanya ni wewe kuwasiliana nao kupitia WhatsApp au piga simu. Wafuate kule Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la Ajefarms. Wote mnakaribishwa.